Mwanangu wa utoto katika kitu nakumbuka alipitia changamoto. Mwanangu Dungamawe alikuwa kiboko Na sura yake ilitumika kutishia watoto.
Continue.
Oya huyo mwanangu alikuwa mzee, ashawahi kufungwa akatoroka jela, maisha yake visaka yani mgala mgala.
Okay.
Connecting, connect.
Asa ngoja niwape movie lolikuwa trailer.
What a beautiful lady doing here. Ah, fine girl. How are you?
I'm fine.
My name is Okis, one of the top business people in Kenya.
Okay. Mhm.
So nimeshuka na flight pale Wilson Airport.
Mhm.
What's your name?
Terry.
Terry.
Mm.
Wow.
Continue.
Nimekuwa napita hapa.
Eh?
Kwa umbali nikasikia kiuvuto kama moyo yangu inanikazakaza. Kupiga macho right hivi. Mtoto ameweza. You got everything. You got Simu yangu ya iPhone nimeacha kwa gari, ni kuwa mashini ya kuosha.
You dey smoke igbo.
Yaani si kama hapa pali mtu anakusugulia na unapata kioo imepasuka. Hapana. Yaani unaingisha tu kwa machine automatic inaoshwa. Like uwezo na watu wa kawaida wamepeleka hizo magari huko na watatoka gari ya kupeleka kwa wapi?
Okay.
Juu Toyota ingi huko. Simekwambia ni huko ni marange ma German machine. Na mimi niko nazo kama yaani niko nazo mob.
Mhm.
So mimi na KRG the Don. Unajua KRG?
Yeah, namjua.
Unajua KRG?
Namjua.
Ah, huyo si mimi nilikuwa nimemwandika kazi.
Serious.
Akaleta ujinga kwa kampuni nikamfuta. So mwana siku na hangang tu mtaani.
Chai. There is God.
Harmonize akikuja Kenya alala kwa nani?
Eh?
Okis.
Where?
So I have money.
There is God.
Okay.
Kuna siku nimesponsor Diamond Platnumz wakati alikuwa anaanza, nimemsponsor mimi.
Eh?
Huyu ni Okis.
Na usijali,
Shanzi mtoto mdogo mjinga.
Okis.
I'll pay you.
Nyumba hujalipa miezi 4
Nyumba.
Chai.
na unaongea na wasichana huko kwa barabara.
Nyumba
Madam, huyu anakudori. Nyumba gani? Nyumba gani? Mimi ni mtu nimekwambia mimi. Wacha kusikiza watu kama hawa. Watu wamesota kama hawa. Eh?
Chai.
Wewe unanijua mimi kweli? Mimi na wewe tajua tangu lini?
Eh?
Nyumba unaishi za nyumba za mabati.
ati ya mabati. Si anasema ako na pesa.
Na hajalipa miezi 4 nyumba yangu.
Chai.
Umedanganya wasichana huko kwa barabara.
Na unahubiria nani huko? Si mimi naongea na wewe.
Hakuna mtu nahubiria. Madam, huyu mtu hata hana kakitu, hata simu ananga, na zile vitu anabebanga kwa mfuko ni vitu hata haziko, ni vitu bure.
Wetin be this?
Na ukiangalia hata kwa mifuko yake hakuna kitu amebeba.
Wetin be this?
Hebu angalia mpaka venye amevaa. Hebu angalia mpaka viatu.
Ha, blood of Jesus.
Ah, nilikuwa nimeenda kwa shamba kiasi kupalilia.
Blood of Jesus.
Koti yenyewe ni ya kuomba.
Chai.
Haiko ni yangu.
Ati ya kuomba.
Ina ni yangu.
Koti si yake.
Eh?
Koti ni ya kuomba.
Ati ya kuomba.
Madam, mtu anabeba vitu kama hizi, simu atatoa wapi?
Are you playing? What type of plane is this?
Ameniambia simu ameacha kwa gari kwa car wash.
Kwa Range Rover yangu nimeacha iPhone 2.
Eh, ati kioshwa.
Ati Range Rover. Huyu hata baskeli hana.
Chai.
Surely, si unaniambia uko na pesa? Hata sikuwa nimeona hizi viatu zako. Sasa hizi ni nini surely? Hebu jiangalia kutoka juu hadi chini.
Landlord, umeona mambo yako? Umeona mambo yako vile umenichomea?
Madam, wachana na huyu mtu.
Umeona vile umeharibu maneno sasa hapa?
Kama umalizane na yeye, nipeleke station na nilipe deni yangu. Huyu.
Ah ah, mimi hata sitaki mambo zake tena. Mimi sitaki mambo zake. Anasema ati ni mtu wa mwanabiashara, sio ni mwanabiashara mgani anakaa hivi?
Hii koti hata hii amevaa ni yangu. Na nataka hata tukienda station akuwa ametoa hii jacket. Kwa sababu ametoa kwa kamba.
Chai. There is God.
Yaani anisha anaiba hadi jacket.
Kwa ploti kwa kamba. Yeye mwenyewe hata jacket ameiba.
He's a very foolish person.
Mwenyewe hana kakitu.
So ni mwizi kabisa.
Ametoroka na ametoroka na pesa yangu na ndio sababu nimezunguka nikitafuta yeye.
Help us.
Na sasa ile kitu nataka kupeleka station.
Simbo.
Peleka
Sina kitu ya kuongea
Eh?
peleka peleka.
hapa.
Atajua hajui.
Madam, madam, please.
Sikutetei.
Please. Wewe mzee simpeleka pole pole madam.
Kazurumiwa.